Na sasa tumeanza rasmi upasuaji wa dharura. Kwa hiyo nawatangazia wananchi wote kwamba huduma hii inapatikana katika kituo cha afya cha Makorora. Lakini pia upasuaji wa dharura kama tunavyofahamu, tumepata vituo vingi ambavyo vimepanuliwa katika halmashauri ya jiji la Tanga. Kule Ngamiani pia tumeanza kutoa huduma hii ya upasuaji, lakini pia Mikanjuni nayo tumeanza kutoa huduma ya upasuaji. Kwa hiyo kuna wigo mkubwa sana ya upatikanaji wa huduma kwa wananchi wale ambao walikuwa wanaenda Bombo muda mwingi. Maeneo haya pia tunawatangazia kwamba huduma inapatikana masaa 24. Makorora tumeanza jana, tumefanya upasuaji jana, na kwa Ngamiani pia tumefanya upasuaji leo. Lakini kule Mikanjuni tumeshafanya kwa watu watatu, kwa sababu ilianza kama wiki moja iliyopita, tumeshafanya kwa watu watatu. Tunashukuru kwamba operation zote ambazo tumezifanya zimekuwa na mafanikio makubwa. Wakina mama waliofanyiwa wametoka wakiwa salama na hali zao zinaendelea vizuri. Lakini pia watoto ambao wamepatikana pia wanaendelea vizuri. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba kazi zetu zinaenda vizuri na tuendelee kupata huduma katika hivi vituo.
Shukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Shukrani za dhati kabisa kwa Mheshimiwa Dr. Joseph Pombe Magufuli kwa kuweza kusaidia kupatikana kwa majengo haya ambayo yatasaidia kwa kweli kina mama. Kwa hiyo huduma nyingi za dharura especially za wajawazito tutaweza kuzifanya hapa kituoni kwetu. Tumeanza huduma hii rasmi na tumefanikiwa kumtoa mtoto salama na mama anaendelea vizuri.
Tunamshukuru Mungu kwa kutufikisha siku hii ya leo ambapo ni siku ya kwanza kwa kituo chetu kuanza huduma ya upasuaji ambayo huduma hiyo ilikuwa haipo. Tunashukuru serikali inaongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pia Rais wetu Joseph John Pombe Magufuli kwa kutuwezesha vituo vyetu kupata huduma hizi za upasuaji. Vile vile tunashukuru uongozi wa Halmashauri ya Jiji la Tanga kuanzia mkurugenzi na mganga mkuu kwa kutuwezesha kupata vifaa ambavyo vimeweza kuweza huduma hii kuanza. Vile vile namshukuru daktari bingwa wa kina mama hospitali ya Bombo kwa kutuwezesha kupata mafunzo kwa waganga wa kituo hichi ili kuanza huduma hiyo ya upasuaji wa kina mama. Pia sasa kituo kitakuwa kinaendelea kutoa huduma ya upasuaji kwa kina mama na upasuaji mwingine pia utafuata hapo baadaye. Kwa hiyo tunashukuru kama kituo kwa upanuzi huu. Kwa hiyo zile changamoto ambazo tulikuwa tunakutana nazo kwa kuwarufaa wagonjwa wa Bombo zitapungua. Vile vile tutapunguza msongamano kwenye hospitali ya rufaa ya Bombo.
Awali ya yote, napenda kumshukuru sana mganga mkuu wa jiji la Tanga pamoja na timu yake ya CHMT, kwanza kwa kunialika kushiriki kama mkufunzi katika haya mafunzo ya kujengea uwezo hivi vituo vyetu vya jiji la Tanga ili viweze kutoa mafunzo ya SIMO. Na pili, ningependa kutoa shukrani zangu kwa watumishi wote wa vituo hivi vya Tanga Jiji ikiwemo kituo cha Ngamiani, Makorora na Mikanjuni kwa kunipa ushirikiano mkubwa katika tangu tumeanza haya mafunzo ya SIMO na mpaka leo hii tumeanza kufanya mafunzo kwa vitendo, yaani kufanya upasuaji wa kuwasaidia wamama wajawazito kujifungua kwa njia ya upasuaji katika hivi vituo vyetu vipya. Na kitu ambacho nimekiona ni kwamba vituo sasa vimeshakuwa na ule utayari wa kuweza kutoa hizi huduma, kwani watumishi wake wameonyesha ari kubwa sana katika kutamani kutoa hizi huduma na katika kushiriki katika mafunzo ya kinadharia lakini pamoja na vitendo.